Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na mrengo wa Azimio la Umoja, mkutano ambao wameweza kuitisha jioni ya leo, kwani wameweza kuzungumzia kuhusiana na mazungumzo pande mbili ya Bomas of Kenya kati ya mrengo wa Azimio la Umoja na serikali Kenya Kwanza kwa ajili ya kumaliza tofauti za kisiasa kati ya viongozi hawa wawili. Mtazamaji, imeweza kubainika kwamba mazungumzo haya pande mbili yaliweza kufikia katika hatua za mwisho, ila kuna tofauti ambazo zimeweza kuibuka Bomas of Kenya, jambo ambalo limeweza kusababisha mrengo wa Azimio la Umoja kutishia kujiondoa katika mazungumzo hayo Bomas of Kenya. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, wiki iliyoweza kupita mazungumzo ya Bomas of Kenya hayakuweza kufanyika kwa ajili ya tofauti ambazo ziliweza kuibuka katika Bomas of Kenya. Hivyo basi leo hii hivi sasa mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kutoa tangazo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kuliunga mkono, kwani imeweza kubainika kwamba kile walichoweza kukizungumza Bomas of Kenya hadi hivi sasa hakuna jambo lolote lile ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuliwasilisha kwa serikali Kenya Kwanza wameweza kulitimiza, bali wameweza kuendelea kutoa ahadi siku baada ya siku, jambo ambalo limeweza kusababisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja kuendelea kukata tamaa. Na mtazamaji, pia kuna habari kuhusiana na maandamano kurejeshwa upya nchini Kenya na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya kile kinachoendelea Bomas of Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Itakuwa sahihi endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kurejesha maandamano kwa mara nyingine kwa ajili ya kusaidia mwananchi wa Kenya kama alivyoweza kutangaza hapo mbeleni?